Ambazo zinafikiriwa kufanywa hapa, ikiwemo na malori. Mmepanga eneo la nje liwe na malori, nayo pia ni ubunifu mzuri. Sina uhakika kama mmeenda Dodoma Jiji kujifunza, ambako Dodoma Jiji mbali ya vituo vya mabasi, lakini pia wamejenga kituo kikubwa cha malori, yanasimama huko, yanafanya service hapo, yanafanya kila kitu hapo. Na nyie mmetenga eneo, mmesema kwa sasa mna uwezo wa kujenga, lakini mmeshatenga eneo. Sasa kwa uwazi huo nikataka kujua kama je, huko hakuna wananchi wanaingia ingia huko baadaye wawape shida, kwa sababu plani hiyo ni mzuri. Na naomba niwashauri, nilipowauliza malori sasa yako wapi, wamesema yamezagaa mjini. Hapana, pale pitisheni katapila, chonga tu, weka liuwanja tulikubwa kwenye eneo lenu, hayo wazi kabisa. Na mnaweza mkashauri wale gerejias wale wauza oil, wauza brake fluid, wauza spana, wakapata vibanda vyao hapo ili kutoa huduma kwa watu wa malori, na malori yote myaigize sasa yaje hapa ili na nyie mwanze kuona namna ya kuweza kukusanya fedha hizo. Mimi nadhani ushauri huu uchukueni, alafu mweza mna uwezo kupata katapila. Huyo Samota huyo ana makatapila mengi tu. Sema baba, tulimie huu uwanja, weka hapa level vizuri, mwaga kifusi cha kawaida tu, gharama ndogo tu, pamoja na pato lenu kuwa dogo la bilioni 3, lakini mna uwezo mkafanya eneo lile likakaa vizuri tu, alafu malori yote mnaambia njoeni hapa, kila mmoja anapaki, mwenye tairi abadilishe pale, vijana wetu mafundi tairi watafanya kazi pale, wauza nini hapo, wauza misumari ya breki pale, kila kitu. Na vijana wetu sasa watapata eneo la kufanya kazi yao vizuri. Fanyeni hilo ili eneo lile liweze kuleta mvuto na watu waweze kujipatia kipato. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kati ya moja ya jambo ambalo ameliwekea kipaumbele ni kuwataka Watanzania kila mmoja afanye kazi inayomwezesha kujiendeshea maisha yake na jamii yake. Na nyie sasa ndio wabunifu wa maeneo haya. Hata kituo cha mabasi huo ni ubunifu mnapata, lakini mnawaleta pamoja vijana wale wajasiriamali wanapata kipato. Hata hicho kituo cha malori mkiwaweka pale, mtaanza kuona biashara inayoshamiri pale kuliko sasa inavyokuwa. Na lakini uchafuzi wa oili, diesel na kila kitu unakuwa haupo, utakuja hapa na mtasababisha vituo vya mafuta viongezeke zaidi ya huyo aliyejenga hapa. Haya ndio mambo yanakuja kukuza mji. Endeleeni kupanga mipango, wana mipango miji kama huko hapa, mkae kwenye kamati yenu, waheshimiwa madiwani wako wanasikia hili, huo ni mpango kazi mzuri, utawaongezea kipato kwenye pato lenu dogo ambalo mimi nimeliona. Sasa haya tunapoyafanya, na leo nimeshafika nimekamilisha hili, mwishoni nitatoa tu tamko la uzinduzi, na kwa kuwa bado tuna safari ndefu ya kupita wilaya nzima kwenye majimbo yote kukagua miradi, na huko naambia wananchi wananisubiri, basi niwahakikishie kwamba serikali yenu inaendelea na mpango kazi wake wa kuwahudumia Watanzania wote, na nyie Wananzega mkiwemo. Serikali hii chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan iliyoundwa na Chama cha Mapinduzi, chama tawala, Chama cha Mapinduzi kinakwenda kukamilisha malengo yake aliyokabidhi serikali katika kuwatumikia nyie Watanzania. Na mimi nikiwa msimamizi wa shughuli za serikali, najua namna tulivyofanya kazi, najua hatua tuliyofikia. Hii miradi ambayo tunaifanya sasa tunakamilisha tu ili tuje tuwaambie kwa kuwapa mrejesho, na kazi hiyo itakuja kufanywa na Chama cha Mapinduzi. Na ndio kwa sababu leo mjumbe wa halmashauri kuu amesimama hapa akieleza hali ya mkoa wa Tabora, namna ambavyo miradi inasimamiwa, mabilioni yaliyokuja hapa, namna halmashauri inavyosimamia. Halmashauri mtakumbuka tulipoanza miaka kule tulikuwa tuna kila siku tuna banana banana. Kila siku ilikuwa lazima tukutane tubanane. Kulikuwa na watu hawaendi vizuri, tumebanana banana. Lakini mafanikio yake ni haya ambayo leo tunaringia hapa. Hongera sana watumishi wa halmashauri kwa kazi yote mlioifanya katika kipindi chote, na hatimaye sasa tunakuja kuona hali hii. Tunajua yako madogo dogo, lakini hayo yatasimamiwa na wakuu wa wilaya, yatasimamiwa na mkuu wa mkoa na kamati zenu za ulinzi na usalama. Endeleeni kufuatilia miradi yote inayoendelea kutekelezwa ikamilike kabla ya mwezi wa 8, ili sasa Chama cha Mapinduzi waingize kwenye mpango wa kuizungumzia miradi hiyo. Zoezi hili ni lenu wakuu wa idara, Nenda kwenye vikao vyenu, kaelezeni maelezo, kabainisheni miradi ambayo haijakamilika na ikamilishwe katika kipindi kifupi, ili sasa tukabidhi kwa Chama cha Mapinduzi waendelee na zoezi la kupeleka mrejesho kwa Watanzania. Waheshimiwa madiwani wenzangu, najua ninyi mnamaliza muda, lakini simamieni miradi hii ambayo inatekelezwa kwenye kata zenu. Ielezeni timu yenu ya watendaji ndani ya halmashauri kwamba mradi huu lazima ukamilike kabla ya muda. Sababu miradi hiyo kukamilika kwake ni maslahi makubwa kwenu waheshimiwa madiwani, na ni maslahi pia ya mbunge ambaye anatafuta fedha kule makao makuu. Ndugu wananchi, serikali yetu katika kipindi chote hiki kimejikita hasa kwenye maeneo ambayo nyie mna uhitaji mkubwa, na uhitaji huu ni wa kila siku kwenye maisha yenu, na ndio kazi inatufanya sasa tuzunguke tukague miradi hii ili kuona kama utoshelevu wa mahitaji miradi hiyo umekamilika, wananchi wanaendelea kupata huduma. Tunajiridhisha kama sekta ya elimu, shule zipo, watoto wanakwenda shuleni, wanasoma. Taarifa nilizonazo ni mzuri kwa wilaya hii. Kwanza, shule zipo za msingi na sekondari, lakini mbili, vijana wetu wengi wanaenda shule sasa. Hata uandikishaji pia mwaka huu mmeshafikia 100% kwa wale wote wenye umri wa kwenda shule wanakwenda shule. Wazazi kwenye hili lazima niwapongeze kwamba sasa mnajua umuhimu wa elimu, jipigieni makofi wote wazazi. Mimi nasisitiza tu kwamba watoto wetu lazima waende shule. Hatuna sababu ya kutowapeleka shule kwa sababu leo shule zipo, leo hakuna ada wala michango ya hovyo hovyo. Hukwaziki kumpeleka mtoto wako shule, na usimamie mwenendo wa masomo yake mpaka amalize darasa la 7 alafu aende sekondari. Sekondari zipo na zimejengwa nyingi, na awamu ya 6 imeongeza shule zaidi kwa kuangalia wapi kuna watoto wengi, na tumeongeza shule ili kupunguza wingi wa watoto. Tulikuwa na changamoto kubwa sana ya walimu, hatukuwa na walimu wa kutosha. Najua hawatoshi kwa sababu kwenye ualimu huwa hawatoshi wakati wote, kwa sababu kuna masomo na kuna vipindi humo, lazima kila kipindi kiwe na mtu. Lakini kuna wanaostaafu, wanaotangulia mbele za haki. Eneo hili litaendelea kuwa na changamoto. Tunachofurahi ni kwamba hata wiki mbili zilizopita serikali ilitoa ajira walimu zaidi ya 8,000 wa shule za msingi na sekondari. Watakuja kuongeza idadi ya walimu waliopo ili mzigo walionao upungue, na hao hao waliopo tumeanza kuona matunda ya uwepo wao. Ufaulu kwenye wilaya hii umeongezeka sana. Hongera sana. Ndugu wazazi, tukiwapongeza walimu wetu wanaweza kuongeza kasi ya ufundishaji, na mimi sina mashaka na walimu wetu. Jana nilipokuwa Gulamali Secondary School, naambiwa wilaya ile Ziba iko kwenye top 10 kitaifa. Ziba Sekondari, Ziba siko hapa barabarani, na ilitoa division 1 wanafunzi wote, na Nzega pia nako ufaulu umeongezeka. Kwa hiyo kwenye sekta ya elimu kazi kubwa imefanyika, miundombinu imejengwa na tunaendelea, madarasa, maabara. Sasa tuko kwenye mkakati wa ujenzi wa nyumba za walimu wetu kwenye shule zetu zote. VETA iko, tunapeleka vijana. Kwa hiyo maeneo haya yote kwenye sekta ya elimu hatuna mashaka nayo. Lakini pia sekta ya afya, hapa ni mahali pakongwe, tuko nayo hospitali ya wilaya ya muda mrefu, maboresho yamefanyika sana. Tutaka kuhesabu jambo moja moja tutatumia muda mrefu, lakini hospitali yetu imeshaboreshwa, vifaa vya tiba, madawa, ambulance, magari ya kubebea wagonjwa kutoka mbali kuleta rufaa ya wilaya. Haya yote yamefanyika na nyinyi ni mashahidi, na wabunge wetu wanaeleza kila siku, Chama cha Mapinduzi kinaeleza kila siku. Sipaswi kurudia, lakini nataka niwaahidi kwamba kama kuna maombi yoyote kupitia kwa mbunge, niwaambie tu kwamba mbunge wenu tutamhudumia kama serikali ili alete yale yote ambayo mnahitaji kwenye eneo lenu. Sekta ya maji ambayo mnatumia kila siku na uhitaji ni mkubwa. Mheshimiwa Waziri wa Maji ameeleza hapa.
Hata Mheshimiwa Kigwangalla ameeleza hapa, Ziwa Victoria ndio umekuja kuwa mkombozi kwa mkoa mzima. Jana nilipokuwa Igunga, sasa maji napeleka Simbo, na inawezekana tukapita hapo tukaunganisha na Ndala kule, lakini Ndala wanapata kupitia laini kubwa, kupitia Puge na kwenda Ndala. Haya yote yanafanyika na serikali hii mpaka Bukene, siwaambii Kaliua ambako ni mbali kidogo, maji yanakwenda na kule Sikonge. Kwa hiyo sekta ya maji tumepata mafanikio, na pale ambako hatupafikii Mheshimiwa Rais alishanunua malori yenye kubeba mitambo ya kuchimbia maji, na tunaanza kuona mafanikio makubwa. Waziri Aweso amefanya kazi kubwa kwenye eneo hili, na sisi tumepita kwenye miradi yote na tumeona. Juzi tulikuwa pale, yeye alikuwa anazindua mradi na Mheshimiwa Rais kule Mwanga, maji yanakwenda mkoa wa Kilimanjaro na mkoa wa Tanga, lakini tunachimba bwawa kubwa Kidunda la kuongeza maji mkoa wa Pwani na Dar es Salaam. Jana tulikuwa hapo, mradi mkubwa ndio tunaupeleka huko, na mwingine umepelekwa kwenye vijiji kule mwanzoni karibu na Shelui, na hapa leo mmefikia asilimia 99.99. Na katibu wa mbunge amesema hapa Nzega mambo kwenda mbali kufuata Kirula sasa hivi yamepungua, kila mmoja anapeka ndani ya nyumba yake. Haya ni mafanikio makubwa sana. Na ninapomuona waziri wakati wote anakuwa na katibu mkuu wake, sikujua kama katibu mkuu ni mtoto wa Tabora. Pigeni makofi. Hajat waziri kumbe ni mwenyeji wa Tabora, ndio katibu mkuu, simemwona mdogo dogo. Na Mheshimiwa Waziri amesema ni kama vile sindano inayoshona makoti na madera. Hongera sana Hajat Waziri kwa kazi mzuri ya kuratibu wizara hii. Najua una wakurugenzi wengi, lakini umeendelea kuwa chini ya maelekezo yako na tunaona namna ambavyo wanakuheshimu. Hii ni dalili kwamba wewe ni kiongozi mzuri na hakika tutapata mafanikio makubwa. Tunaendelea kuimarisha barabara, na barabara hizi nyie wa mjini, maanake hapa mjini kote lazima kuwe na vipitopito vya lami lami. Ndio kwa sababu nimpongeza meneja wa TANROADS kubuni kupitisha barabara pembeni. Ilikuwa ni fursa kupanua barabara nyingine hizi za ndani zisimamiwe na TARURA yake. Nzega sina mashaka barabara zimepangika na mkandarasi yuko hapa hapa anajenga barabara. Halmashauri mkijipanga vizuri, huyo Samota atawajengea barabara zote, afu mtaweza kumlipa kadri mnavyokuwa. Na yeye mtu mmoja ametulia, muungwana, anaelewa. Kwa hiyo endeleeni kufanya hiyo. Tushaleta hapa bilioni 2 na milioni 200 kwa ajili ya kuimarisha barabara za mjini, na mwaka huu tumewatengea bilioni 1 na milioni 500 kwa ajili ya kuimarisha barabara za ndani. Nzega oye! Nzega oye! Mheshimiwa Bashe oye! Haya ni mambo ambayo sisi tunaendelea kuyafanya kwenye eneo hili. Naposema barabara tunaimarisha na usafirishaji. Usafirishaji huko kote mnajua tunajenga viwanja vya ndege, tunanunua na ndege zenyewe. Tunajenga na reli, tunanunua na tumebeba na treni yenyewe. Lakini pia barabara tumeunganisha karibu nchi nzima, network inakwenda kukamilika. Barabara moja tu kutoka Nyakanazi pale kwenda Kakonko alafu inaenda mpaka Kasulu mpaka Bahigwe, tumalize kuingia mkoani Kigoma. Barabara kimkoa, kila kokote unakokwenda leo kwenye mkoa utafika barabara kuu, unapita kwenye barabara ya lami. Hata Tabora ilikuwa na barabara ambayo haiwezekani kabisa. Urambo Kaliua kupitia Malagarasi kwenda Uvinza, yote imekamilika. Bado sisi mdogo na meneja anajua. Lakini kuna hii ya kupita Sikonge kwenda kutokea kule Mlele, ndio ilikuwa hadithi na ilikuwa haiwezekani, lakini imewezekana. Tupige makofi kwa serikali yetu kwa sababu imefanya kazi kubwa. Swala umeme, wilaya hii na vijiji 820.